Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 13 mwezi ni wa 11, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako pendwa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Okay, Mwananchi asubuhi na mapema hii katika kurasa zake za mbele, nalo gazeti hili linaanza kwa kutujuza kwamba hii ni taarifa kuhusu vilio vya mapingamizi serikali za mitaa. Okay, hivi ni vilio vya mapingamizi serikali za mitaa, ngoma bado ni nzito. Okay, nam, hiyo ni wakati mamlaka ya wagombea, malalamiko ya wagombea na upinzani yakishika kasi. CCM imeweza kuiomba TAMISEMI kuweza kupuuza kasoro ndogo ndogo za ujazaji wa fomu. Hivyo Mchengerwa naye afunguka wagombea wanapokosea. Lissu asema uchaguzi umeshaisha. Okay, hiyo ni ngoma bado nzito. Hiyo ni video mapingamizi serikali za mitaa. Okay, nam, huku nako Oryx ya kwa kisiki hivyo yaweza kutakiwa kulipa fidia ya shilingi bilioni 468. Ni vipi imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, nam, hapa nasema kwamba mbinu za kudhibiti hujuma SGR ni zipi? Hapo katika habari picha tukiona hao ni wakazi, ni wakati hao katika habari picha hao ni wale ambao wakazi ambao wameweza kusadikika wameweza kuiba katika habari picha hizo ni nyaya na nondo za katika ukarabati wa hiyo reli ya SGR. Kwa hiyo mbinu za kudhibiti hujuma SGR zaweza kubainika ni zipi, itakuwaje? Taifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, nam, hapa nasema kwamba gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza ndo nalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba hiyo ni CCM yatia neno uchaguzi serikali za mitaa. Okay, huyu ni mwenyekiti wake aiomba TAMISEMI iwafikirie walioenguliwa. Okay, hiyo ni CCM yatia neno uchaguzi serikali za mitaa. Okay, nam. Hapa nasema kwamba Mchengerwa kutoa msimamo wake hiyo kesho. Na Taifa Tanzania tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba huyo ni Try Again Simba Sports Club, hatuna mpango wa kuhama KMC. Okay, kunako Yanga wamponza kocha Moarini sasa kushtakiwa. Okay, nam, bila kusahau Fiston Mayele kuondoka Piramidi. Okay, hiyo ni Fiston Mayele. Naam, Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi katika kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba huyo ni Dr. Mwinyi asema maradhi yasiyoambukiza bado changamoto. Okay, asema maradhi yasiyoambukiza bado changamoto. Huku nako serikali itaendelea kutoa matibabu ya saikolojia. Ni yapi imekuwaje? Taifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam, hapa nasema kwamba tutashughulikia kero za wafanyabiashara. Huyo si mwingine bali ni Othman anasema atashughulikia kero za wafanyabiashara. Hapa nasema serikali itaendelea kutoa matibabu ya saikolojia kunako takwimu sahihi, msingi wa mipango bora. Huyo ni Dr. Mkuya. Asema takwimu sahihi za msingi wa mipango bora. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam, Zanzibar Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba hayo ni mafunzo ya mabingwa tena ligi ya wavu. Okay, hayo ni mafunzo ya mabingwa mabingwa wa ligi ya wavu. Mafunzo hayo ni yapi? Taifa na utaipata ukurasa wa 22. Hapa kwamba waamuzi Tanzania wanorewa matumizi ya VAR, Simba nayo ya watoa hofu mashabiki. Okay, naam. Huku nako timu ya taifa ya wasichana Zanzibar Spark ya Jinoa.
Aha, okay, naam. Tanzania Leo ndo gazeti linalopo mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele tukilinyumbua hapa, nalo linatujuza kwamba huyo ni Nchimbi afunguka wagombea kukatwa, aiomba TAMISEMI ipuuze dosari, aeleza msimamo wa Samia CCM. Okay, huyo ni Dr. Nchimbi. Bila kusahau na Mchengerwa afafanua rufaa za wagombea, asisitiza muda bado upo, mwisho ni leo. Okay, huyo ni Mchengerwa. Okay, naam. Tanzania Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Yanga Princess Simba Queens kumana hii leo kunako Dar es Salaam Young African kufungiwa usajili ndani nje. Okay, Dar es Salaam Young African kufungiwa usajili kusajili ndani nje. Ni vipi imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika gazeti la za Tanzania Leo upande wa michezo na burudani. Huku ndako inasema kwamba Furumzuka Msuva aona njia AFCON 2025. Okay, naam. Taifa Huru ndo gazeti nalo mezani na lenye katika habari kuu hapa, tukianza kulinyumbua hapa linatujuza kwamba hao ni wanasiasa wasema zingatieni kanuni miongozi ya uchaguzi. Huyo ni Mchengerwa. Okay, kunako kilo 1066.105 dawa za kulevya za kamatwa, muuzaji maarufu Dodoma anaswa. Ni yupi imekuwaje? Taarifa hiyo utaipata kiundani zaidi katika kurasa wa 3. Okay. Naam. Hapa Majira tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba ni Simba Queens Yanga hapa toshi leo KMC Simba Sports Club Pamba Jiji kupigwa Novemba 22 Mwanza. Okay, huku nako Zuchu atangaza rasmi kuachana na Diamond. Okay, naam. Majira gazeti huru la kila siku nalo tukaanza kulinyumbua hapa katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni neema nyingine kwa wawekezaji. Hii hapa. Hiyo ni mfuko mpya wa wawekezaji wazinduliwa nchini na unachangia utekelezaji wa sera ya serikali. TIC yazidi kuanika mafanikio. Ni yapi taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam. Hapa sema kwamba LATRA yawapatia kadi za usajili wa hudumu wa mabasi ya abiria. Okay, huku nako naibu spika Zungu awashukia vikali maofisa maendeleo kule Ilala. Aha, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, bila kusahau leseni za madini zaidi ya 5,000 kutolewa. Huku nako Uingereza na Tanzania za saini makubaliano ya nyongeza ya HBF. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti linalo mezani lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele. Hapa inajuza kwamba katika uchaguzi serikali za mitaa, Samia aingilia kati wagombea kukatwa, aelekeza wenye makosa madogo kurejeshwa, Mchengerwa ahidi kufunguka zaidi. Okay, ahidi nini? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 2. Samia aingilia kati wagombea kukatwa. Okay, naam. Huku inasemaje? Kuchoma mke kwa magunia ya mkaa kotini ya koti yapokea udongo wenye masalia na masalia mafuta. Okay, naam, ili kuweza Nipashe bado natupasha kwamba Lissu hoja tatu zifanyiwe kazi na Chadema katika uchaguzi serikali za mitaa. Huyo ni Tundu Lissu wasema hoja tatu zifanyiwe kazi. Ni hoja zipi? Taifa na pia utaipata ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Okay, hapa nasema kwamba katika kundi wa Ronjo tishio la dhuru watu kwa mapanga na udhalilishaji. Kundi la Waronjo. Okay, naam, kunako Uingereza yatoa bilioni 34 kuboresha huduma za afya. Okay, hiyo ni Uingereza Yatoa shilingi bilioni 34 kuweza kuboresha huduma za afya. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatupasha kwamba Dar es Salaam Yanga African yaigeukia Al Hilal, Gamondi bado yupo sana. Okay, nam huku nako mabao 164 yafungwa ligi kuu mpaka sasa. Hiyo ni idadi hiyo ni ndogo wewe kulinganisha na kipindi kama hicho msimu huu. Kwa kipindi kama hicho msimu huu. Okay, mabao 164 yafungwa ligi kuu mpaka sasa. Okay, nam Dira ya Mtanzania ndo gazeti nalopo mezani na lenye kwenye habari kuu hapa, tukianza kwa kulinyumbua linatujuza kwamba huyu ni Rais Samia afanya kikao maalum kuelekea mkutano wa dharura wa SADC. Okay, kunako Dr. Mwinyi sema serikali kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Okay, naam. Hapa sema kwamba katika uchaguzi serikali za mitaa CCM yaiangukia TAMISEMI wataka kuwapa nafasi wa Tanzania wengi wengi kugombea. Dr. Nchimbi ahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kula. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam, hapa sema kwamba Dr. Mpango atoa wito wa COP 29 kulipa hadi suala la matumizi ya nishati safi ya kupikia. Okay, naam. Dila tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba huo ni Mtaka aibukia urais TOC. Ohe, huyo ni Mtaka, ni mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka aibukia urais TOC. Okay, kuna kocha KMC atokea Yanga Sports Club, atorokea Yanga. Huyu ni kocha KMC atorokea Yanga Sports Club. Kuna Manula amesema nimefurahi kurejea Stars. Okay, kuna Wydad yafungiwa kisa Msuva. Okay, ni shirika la soka la FIFA limeweza kuifungia timu ya Wydad Casablanca. Okay, timu ya Morocco kwa ajili ya kusajili wachezaji wa nje. Okay, na Wydad yafungiwa kisa Msuva. Okay, Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele, gazeti hili nalo linaanza hapa kwa kutujuza kwamba hii anasema kwamba kwa nini Moarin bodi ya ligi yatoa tamko Dar es Salaam Young African. Kwa nini Moarin? Okay, hapo katika habari picha kama unavyoona, bila kusahau katika kufuzu AFCON Novemba 16 ni Ethiopia versus Taifa Stars, ambapo mtanange utapigwa saa 1 kamili usiku katika viwanja vya Desi Martaz. Okay, huku nako magwiji Manchester United wamtaka Nistelrooy. Okay, ni Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Gazeti hili nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu nalo linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni ripoti maalum, bangi yageuka dhahabu, yatajirisha wananchi waliokabiliwa na umaskini. Ni wapi na imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Okay, naam, hapa nasema kwamba CCM TAMISEMI waibuka uchaguzi. Okay, Sheikh Mponda aliamsha tena. Ni lipi limekuwaje? Habari yote utaipata katika kurasa wa pili. Sheikh Mponda aliamsha tena. Kashfa nzito, mwalimu adaiwa kurawiti mwanafunzi darasa la 4. Hiyo ni kashfa nzito, mwalimu adaiwa kurawiti mwanafunzi darasa la 4. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Okay, na Raia Mwema Jumatano hii ya leo katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba hiyo ni mbio za ubingwa England sasa kizungumkuti, ligi kuu NBC hii yafikia patamu, timu 4 za pikuana kileleni.
Hiyo ni dabi Simba Queens na Yanga Princess leo Dar es Salaam. Bila kusahau mtana ngeni hii leo dabi ya Simba Queens na Dar es Salaam Princess, yani Yanga Princess pale Dar es Salaam. Hiyo ndiyo dabi itakayopigwa pale Dar es Salaam. Okay, namuna hiyo ndiyo magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Jumatano, ikiwa tarehe ni 13 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa hapa nchini Tanzania. Basi nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.